Kwa hivyo Balak anauliza Balaam, mimi nilikuita urgently kuja kwa haraka sana, mbona hukukuja? Mimi siwezi kukureward. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajikumbusha tu kuhusu punda wa Balaam. Na Balaam ametoka na punda wake na wafanyakazi wake wawili. Balaam anaenda kwa Balak, huyo mfalme. Balaam anaenda kwa huyo mfalme ambaye ni Balak, kwa sababu huyo mfalme amemwahidi atampatia mambo mazuri, si ndio? Ukiangalia hata lugha ya Balaam, Balaam yeye mwenyewe anataka kwenda. Hata ukisikia vile anazungumza, anaambia wale ambao wametumwa kuja mchukue, anawaambia Mungu amenizuia. Kwa maneno mengine anasema kama sio Mungu yeye angekuwa ameandamana pamoja na. Kwa hivyo moyo wa Balaam ulikuwa kuenda kwa njia ambayo imepotoka, si ni kweli? Kwa hivyo tumeona Mungu ametupatia mfano wa punda, na Balaam ametoka na punda wake mapema, anaenda kudisobey Mwenyezi Mungu. Balaam akitoka na huyo punda akienda kwa hiyo safari, huyo punda akiangalia mbele ameona malaika wa Mwenyezi Mungu ameshika upanga. Kwa hivyo huyo punda, jambo la kwanza amefanyaje? Huyo punda amezuiwa na malaika, ametoka kwa njia, si ndio? Kama hii njia unaenda na punda, alafu punda atoke kwa njia ingie kwa mashamba. Wewe usitonga huyo punda, huyo punda anavaa vipi? Anaenda kwa njia gani huyo? Punda anavaa vite kwa njia, si ndio? Kwa hivyo Balaam akakasirika nao punda, akatwanga huyo punda kwa sababu anaenda kwa mashamba. Anashangaa punda ana behave aje leo, si ndio? Huyo punda tena malaika akamzuia, anapita katikati ya shamba mbili za mizabibu, kuna ukuta huku na huku. Na huyo malaika amesimama hapo karibu. Kwa hivyo huyo punda tena akasonga kwa ukuta. Akafinyilia mguu ya Balaamu. Unajua ukikaa kwa punda mguu iko huku iko huku, si ndio? Akafinyilia mguu ya Balaamu kwa ukuta huko ya mawe. Balaamu akaona punda amekosa adabu, si ndio? Akatwanga tena huyo punda. Akaendelea kuona mbele tena malaika amezuia ule punda, amesimama kwa barabara yote ameblock punda saa hizi enda, si ndio? Akaona nikienda hapa huyu Balaamu atapigwa panga kwa sababu ule punda anaona malaika wa Mungu ameshika upanga. Na huyu punda anapenda master wake, si ndio? Huyu punda anajua akienda huko huyu bwana wangu atapigwa na ile panga, na yule ni malaika, panga yake si ya kawaida, si ndio? Kwa hivyo punda akalala chini. Balaamu akafanya nini sasa? Punda akilala chini, ameenda kwa shamba amepigwa, asikii. Amerudishwa kwa barabara, anamfinyilia mguu kwa ukuta, asikii. Tena baada ya bala ashike mwelekeo sasa analala chini flat. Praise God. Unajua tumeshapita njia nyingine huko kwenye huko juu kunaitwa Maili Sita, huko ndo kunakuwa na punda huko kwa mapunda. Praise God.
Amen.
Ukipita huko tunaona punda vile zinafanywa. Praise God. Wanatwanga punda. Mpaka unasikia, lakini hizo ni maisha ya punda. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ameuliza hapa punda, kwa nini punda ametumika? Punda ni mtumishi. Si ni kweli? Punda ni mtumishi. Mungu amekuita wewe kuwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameniita mimi nikuwe mtumishi kwa sababu yangu mwenyewe na kwa sababu ya watu wengine. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo ule utumishi ambao niko nao unafaa unisaidie mimi. Tumesoma kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati hiyo verse 11 tunaambiwa tukienda huko, tukiingia kwa hiyo nchi, hiyo nchi tukimobey Mwenyezi Mungu fully, si ndio? Anasema tukimtii Mwenyezi Mungu tutapata nguvu ya kuingia kwa hiyo nchi, si ndio? Hiyo ni point ya kwanza. Na tukimtii Mwenyezi Mungu hatutatoka huko haraka, tutaingia huko na tutakaa huko kwa muda mrefu. Na hiyo nchi ni nzuri. Hiyo nchi mbingu zimefunguka, inanyesha kutoka juu, si ndio? Sio kama nchi tutapambana na bidii yetu, ni nchi ambayo baraka za Mungu zinatunyeshea, si ndio? Tukimtii Mwenyezi Mungu tutapata nguvu ya kuingia na tutaenda tutakaa muda mrefu. Kwa hivyo Balaam alikuwa prophet na Balak alikuwa king. Walikuwa wameingia katika nchi ya baraka, lakini kwa sababu Balak amemsahau Mwenyezi Mungu, anategemea utajiri wake na pesa ambazo ako nazo, anaweza bend kila kitu. Praise God. Na kwa sababu Balaam pia ni nabii, lakini yeye pia anataka kufurahisha ili pia apewe pesa, anafanya chochote anachoweza kufanya. Wafalme wamekuwa na kiburi, wanafanya kile wanataka kufanya, si ndio? Hata hataki kujua Mungu anasema nini. Anakuambia kwa nini kukuja? Kama ungekuja haraka, mimi sinaweza ningekupatia pesa mingi sana, si ndio? Balaam na yeye pia anasema ningetaka nikuje haraka sana, lakini Mungu amenizuia, Mungu amenizuia. Kwa hivyo Mungu anaonekana ni kama kizuizi. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi na wewe ni watumishi wa Mwenyezi Mungu na Mungu amefungua macho yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Balaam anasema yeye ni nabii ambaye macho yake yamefunguliwa, anaona kila kitu. Ukisoma kitabu utaona mahali pengine, si ndio? Balaam mwenyewe anajivunia. Anasema the Of Balaam, son of Beor, whose eyes are open and sees clearly, who falls prostrate before the Lord. Praise God.
Amen.
Balaam alikuwa anajiona kwamba yeye ndiye anajua kila kitu. Macho yake yamefunguka, ako na hekima, anaona kila kitu ambacho hakuna kitu ambacho kimefichika. Lakini Balaam alikuwa kipofu. Si ni kweli?
Mm.
Kama Balaam angekuwa nabii, angekuwa ameona ule malaika. Si ni kweli? Lakini Balaam haoni ule malaika. Praise God. Kwa sababu Balaam amekuwa kipofu, kwa sababu amekuwa kipofu kwa sababu ya disobedience.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amedisobey Mwenyezi Mungu, anatoka katika ile baraka ambayo Mungu alimpatia unabii. Na ule mfalme amedisobey Mwenyezi Mungu, anatoka kwa ile baraka ya utawala. Praise God. Na wale tunaambiwa mfalme alituma watu ambao ni distinguished. Mfalme alituma ma ministers, alituma makuu wa majeshi, alituma watu ambao wanaheshimika na watoto wake waende kutembelea Balaamu. Hawa watu na ukuu wao wote unajua uliisha. Praise God. Kwa sababu ya rebellion walimwasi Mwenyezi Mungu, Israelites walikuja wakafanya vita against hao watu.
Amen.
Balaamu alikufa kwa upanga. Praise God. Huyo mfalme wa Moabu alikufa kwa upanga.
Amen.
Hawa watu wote wa kuheshimika walikufa kwa upanga, walitoka kwa hiyo nchi. Praise God.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatupatia sisi onyo. Anasema tukimtii Mwenyezi Mungu tutapata nguvu ya kuingia hata huduma, baraka nyingi ambazo Mungu ametupatia kutoka mbinguni, si ndio? Lakini natuambia tukiendelea kumtii tutabaki katika hiyo nchi. Na anatuambia mkuwe makini kwa sababu mtawekewa mitego, you will be enticed. Si ndio? Unajua kuentice mtu ni kufanya nini? Kuentice mtu ni Kiswahili unasemaje, Ken? You will be enticed. Praise God. Unajua Kiswahili si mdomo chetu. You will be enticed.
Washawishi.
Utashawishika, si ndio? Atakushawishi. Anakushawishi kwa njia gani? Kama nyoka, si ndio? Anakuletea na kuambia ukifanya hivyo mambo itakuwa mzuri. Ukifanya hivyo nabii nitakupatia pesa mingi sana. Praise God.
Amen.
Utashawishika, si ndio? Kwa hivyo anakuambia ukimwobey utaingia kwa hiyo nchi, utapata nguvu ya kuingia. Ukipata nguvu ya kuingia unaweza toka haraka sana huko. Lakini ndio ukae kwa muda mrefu uendelee kuobey. Na ukuwe makini kwa sababu utashawishiwa. Praise God.
Amen.
Utashawishiwa na nini? Praise God.
Amen.
Ukishapata baraka zilikuwa nyingi, si unashawishiwa na vitu vingi, si ndio? Praise God. Kiburi kinaingia ndani ya moyo wako.
Amen.
Kwa hivyo tumeonyeshwa hapa punda ambaye macho yake, huyu punda macho yake yamefunguka. Huyu punda ameona malaika pale mbele ako na upanga, na huyu punda kwa sababu anapenda bwana wake, hataki kwenda bwana wake angamie. Afadhali agwarwe mguu. Praise God.
Amen.
Afadhali ugwarwe mguu hapa lakini usipigwe kwa panga. Praise God.
Amen.
Unajua mtumishi wa Mwenyezi Mungu ama prophet ama priest ama mwimbaji ama mtumishi ama kanisa. Praise God.
Amen.
Si tumeambiwa hapa fanya urafiki.
Na Wakristo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani tuko kwa dunia lakini kuna post moja wakati alikuwa anaonyesha inasema ati huyo jamaa anasema ati zamani tulikuwa na group ya watu wengi tukiendaga kufanya uovu. Praise God.
Amen.
Niliona watu wengi tunaenda kwa club, tunaenda wapi, tunafanya kila kitu, tunavuta vitu, tunakunywa vitu, tunafanya mambo. Praise God.
Amen.
Lakini anasema hapo chini, lakini saizi niko na watu wachache sana kwa njia ya ukweli. Praise God. Nina marafiki wachache sana.
Amen.
Zamani alikuwa na marafiki wengi kwa njia ya dunia ya dhambi, lakini saizi ako na watu wachache sana. Praise God.
Amen.
Uko na watu wachache sana lakini hiyo njia ni ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo sisi kama watumishi ama sisi kama kanisa, unajua ili neno la Mwenyezi Mungu ambalo tumelisoma, sisi ni kama ule punda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho yetu yamefunguliwa. Nikiangalia mbele najua nikienda against Mwenyezi Mungu mimi mwenyewe nitakufa. Praise God.
Amen.
Nikienda against Mwenyezi Mungu kama kanisa, tusipoenda huko nje tuhubirie kila mtu. Praise God. Hakuna dini, hakuna ibada, hakuna dhehebu lolote. Njia ya Mungu ni ya ukweli peke yake. Kristo ndio kweli, Kristo ndio uzima, Kristo ndio njia. Si ndio?
Mm.
Kwa hiyo Mungu anakuambia wewe kama huyo punda umefunguliwa macho. Na kama umefunguliwa macho, unajua wewe ni mtumishi wa, umebeba nani? Wewe ni mtumishi wa wanadamu. Praise God.
Amen.
Unajua wanadamu watakupiga, si kweli? Unajua Balaamu alisema aje? Ningekuwa na panga ningekuwa nimekukata wewe, anaambia punda hivyo. Praise God. Unajua Balaamu anashtua sana. Wewe kama ungekuwa umepanda punda, punda inaweza kukuongelesha. Hiyo utaendelea kukaa kwa hiyo punda. Praise God.
Amen.
Nimeona wakati anaambia Lesa hapa, anaambia punda iliongea. Hata Lesa akashangaa hii punda ilikuwa inasema nini? Si kweli? Wewe una imagine umekalia punda, imeenda kwa shamba, imekufinyilia mguu kwa ukuta, imekaa chini, umeitwanga umeitwanga. Punda inaweza kuongelesha. Praise God.
Amen.
Huyu prophet wanasemaga sikio la kufa lisikii dawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu alikuwa ni sikio la kufa, kwa sababu sasa hata punda pake anamuongelesha, lakini anataka anaambia punda, punda anamwambia mimi sasa, anaambia punda, kama ningekuwa na panga ningekukata wewe punda, na punda inaongea naye. Praise God. Ungekuwa tumeruka kutoka juu punda, umesimama kando. Praise God.
Amen.
Sasa huyu punda ni mimi na wewe. Na Mwenyezi Mungu kuna kitu ambacho tunaona. Unajua nabii alikuwa anaona kenye watu waoni. Praise God.
Amen.
Nabii alikuwa anaona kenye mtu waoni. Huyu punda alikuwa anaona Mungu pale na neno lake. The angel of the Lord ako pale, alikuwa anaona ule malaika pale na upanga, lakini hakuna mtu anaona. Praise God.
Amen.
Sisi vile tuko hapa kama kanisa, Mungu ametufunulia neno lake. Kama watumishi, kama manabii, kama waimbaji, kama wateule. Wateule wote Mungu anawaita the prophets. Anasema do not touch my prophets. Si ndio? Kwa hiyo ni prophets kwa sababu wameona kenye watu wengine waoni. Praise God.
Amen.
Tukienda pale mjini kuhubiria watu tuwaambie Mungu anasema mpite kwa njia, Mungu anasema mpite kwa njia, ni kwa sababu mimi nimeona kenye hao waoni. Praise God. Na Mungu aliniita kwa hiyo sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiimbia watu nyimbo za injili za kumwabudu Mwenyezi Mungu, watu wamgeukie Mwenyezi Mungu, watu watubu dhambi, watu wapone, kuna kitu ambacho nimeona kenye watu wengine waoni. Praise God.
Amen.
Na kwa hivyo kama mimi nimeona kile ambacho watu waoni, mimi nimeitwa punda wa hawa watu. Praise God. Si Mungu wewe ni mtumishi, unafikiri ni bosi wako ni nani?
Amen.
Praise God. Wewe ni mtumishi kwa watu na kwa Mwenyezi Mungu, si ndio? Mara sana sana wewe ni mtumishi kwa watu. Wewe ni mtumishi kwa watu, kenye umeona Mungu amekuonyesha waambie. Praise God.
Amen.
Lakini unajua ule punda kenye ameona akijaribu kuambia Balaamu, Balaamu anamtwanga. Si ni kweli? Praise God. Na kwa sababu punda hataki kutwangwa, sasa anaenda kwa hiyo njia. Praise God. Huyu punda alikuwa anawakilisha Balaamu. Wacha tuangalie Balaamu, si ndio? Huyu punda anawakilisha Balaamu. Balaamu ndio punda anafaa kuwa mtumishi. Balaamu macho yake anasema amefunguliwa, anaona clear. Balaamu anajua tukienda kinyume na Mwenyezi Mungu tutaangamia. Huyu mfalme ufalme yake itaisha, au watu utajiri, kila kitu itaisha, itakuwa bure, si ndio? Lakini Balaamu kwa sababu anaona akiambia watu hivyo, au watu watampiga kwa kiboko kidogo. Praise God.
Amen.
Kwa sababu anaona atapiga kwa kiboko kidogo, anaona hapana, hawa watu wacha niwapeleke huko tukufe. Praise God. Wacha tu rebel against God. Wacha tuende against God. Praise God. Hivi ndio watu wengi sisi tunafanya saizi. Hata watumishi wa Mungu wengi tunafanya hivyo, si ndio? Kwa sababu unaogopa, maandiko yanasema the fear of man, eh? The fear of man ni itakuwa snare. Praise God.
Amen.
Kristo amesema aje mahali pengine? Amesema ogopa Mwenyezi Mungu ambaye atafanya nini?
Anaweza kuharibu roho na mwili katika moto wa milele.
Anaweza kuharibu kila kitu, si ndio? Atakuua. Unajua tunaogopa mwanadamu kwa sababu atatuua, si ndio? Lakini anasema ogopa Mwenyezi Mungu kwa sababu hata baada ya kukuua hatamalizana na wewe. Hiyo roho yako atachukua tupe jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunataka Mungu ametuita tumobey. Tusikuwe kama Balaam. Balaam alikuwa mtumishi ambaye si mwaminifu. Praise God.
Amen.
Balaam alitaka kufurahisha wale watu lakini walipoteza kila kitu. Unajua sasa hata ile unabii ya Balaam haikusaidia Balaam, haikusaidia huyo mfalme, haikusaidia hiyo nchi. Praise God.
Amen.
Unajua Balaam kama angewaambia ukweli hiyo nchi ingeangamia. Si ni kweli? Praise God.
Amen.
Balaam kama angewaambia ukweli, huyu Mungu amesema tusifanye hivi. Tujaribu kutubu dhambi, tujaribu kuomba rehema, labda Mungu ataturuhusu wale watu tutapata favor, kibali pale. Praise God.
Amen.
Amen.
Lakini Balaam alichagua njia nyingine ya kupendeza watu. Praise God.
Amen.
Unajua kuja ukienda kuhubiri ukweli hamwezi patana na watu. Praise God.
Amen.
Ndio kwa sababu huyo jamaa anasema nilikuwa na watu wengi tukienda kwa njia ya uovu, lakini saa hizi nimebaki na watu wachache sana katika njia ya ukweli. Hii njia ya ukweli hakuna watu. Praise God.
Amen.
Amen.
Ukiendelea kuona ukweli, endelea kuona ukweli, endelea kuona ukweli, watu wanaenda kuipungukaga. Praise God.
Amen.
Lakini unajua hawa watu unajua tukienda pale tuhubirie watu, watu wenye wako kwa madini, watu wenye wako kwa dunia, watu wenye wako wapi, wengine wanaumia, si ndio? Praise God.
Amen.
Lakini kuumia kwao wanaumia, kuumia kwao wanakwazika kidogo. Praise God. Na reaction yao kwetu itatumiza sisi kidogo, lakini tunawatafutia nini? Tunawatafutia baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi na wewe ndio punda huyu, na Mungu amefungua macho yetu. Nikisoma hili neno ama tukiangalia, Mwenyezi Mungu amezungumza nasi, ametuonyesha mambo mengi ambayo ni kwa sababu ya faida yetu. Lakini leo tukiwa hapa duniani tukitembea kwa hiyo njia ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, praise God, watu hawezi kufurahia, si kweli?
Watu wengi wafurahia, ni wachache ambao wanafurahia. Praise God.
Amen.
Lakini God ametuita kwa hiyo sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu hata kama tutawafinyilia kwa ukuta waumie mguu, hata kama tutakaa chini wakose kuendelea kwa hizo safari zao, hawa watu wanaumia, wanakwazika kidogo, lakini ni kwa sababu ya faida yao waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile ambacho Mungu anatuambia ni ya kwamba tumuogope Mwenyezi Mungu, tusitafute kupendeza dunia.
Amen.
Praise God.
Amen.
Unajua kuna kitabu moja tumesoma hapa inasema the burden of God, si ndio?
Mm.
The burden. Unajua Mwenyezi Mungu ako na mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa maandiko neno ambalo linasimamia neno la nabii ni mzigo wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitabu tumesoma Yeremia 23.
Anasema usiseme mzigo wa Mungu. Yeremia 23.
Yeremia 23. Praise God. Mwenyezi Mungu anasema mtu asijaribu kusema mzigo wa Mwenyezi Mungu ni gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama na make sense. Praise God.
Amen. Yeremia 23.
Hilo ukisema the word of the Lord, hiyo neno iko na maana mbili. Praise God.
Amen.
Neno la nabii liko inaitwa oracle ya prophet, si ndio? Ni neno la Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu ukisoma hata kwa Malaki anasema the burden of the Lord. Praise God.
Amen.
Neno la Mwenyezi Mungu ambalo limepitia prophet linaitwa hiyo, liko na maana mbili. Ukisoma inamaanisha neno, lakini maana nyingine pia inamaanisha mzigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 33.
Unajua? Yes.
Verse 33.
Verse 33. Hebu tusome tu, nataka tu place kidogo tu hapo tu.
Na watu hawa au nabii au kuhani atakapokuuliza akisema, mzigo wa Bwana ni nini? Ndipo utawaambia, mzigo gani? Bwana asema, nitawatupilia mbali. Na katika habari za nabii na kuhani na watu watakaosema mzigo wa Bwana, mimi nitawaadhibu mtu yule na nyumba yake. Mtasema hivi, kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, Bwana amejibu, Bwana amejibu mtu, na Bwana amesemaje? Na mzigo wa Bwana hamtautaja tena, maana neno la kila mtu ndilo litakalo kuwa mzigo wake, maana ninyi mmeyapotosha maneno ya Mungu aliye hai, ya Bwana wa majeshi, Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tu zingatie mistari chache. Kwa ki English nasema hiyo Yeremia, sasa tusome 30 kwa 23 kuanzia 13 nasema, when these people or a prophet or a priest ask you what is the message from the Lord, say to them, what message? I will forsake you, declares the Lord. If a prophet or a priest or anyone claims this is the message of the Lord, I will punish them and their household. Praise God.
Amen.
Unaona nikisoma kwa English nasema that message, si ndio? What is the message of the Lord? Praise God.
Amen.
Lakini kwa maana nyingine message of the Lord ni burden of the Lord. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo when these people or a prophet ask you what is the burden of the Lord? Mungu anauliza what burden? I will forsake you. Praise God.
Amen.
Neno la Mwenyezi Mungu ni mzigo wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzigo wa Mwenyezi Mungu ni gani? Mzigo wa Mwenyezi Mungu ni gani? Mungu anataka kuokoa wanadamu, lakini wanadamu hawataki kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua mtumishi wa Mwenyezi Mungu mwenye ameelewa maneno ya Mwenyezi Mungu, utaelewa mzigo wa Mwenyezi Mungu. Praise God. Mzigo wa Mwenyezi Mungu ni gani? Mungu anataka watu waende mbinguni, lakini watu wote wanataka kwenda jehanamu. Hiyo ndio mzigo yenye Mungu ako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mwenyezi Mungu alikuwa na share mzigo yake kupitia mtumishi. Praise God.
Amen.
Alikuwa na share burden yako nayo kupitia prophet. Maandiko alikuwa anazungumzia kuhusu prophet, si ndio? Anaambia prophet yako, ana reveal mzigo wake kwa prophet, si ndio? Ndio mara nyingi tunaona prophet kama Yeremia alikuwa analia akiongelesha watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amefunulia mzigo yenye Mungu ako nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio Mungu ako na mzigo ndani yake kwa sababu yetu hata sisi, si ndio? Mungu anataka kutubariki lakini sisi hatutaki kubarikiwa. Unajua hivyo? Hata mimi mwenyewe. Praise God.
Amen.
Mungu anataka kutuinua lakini sisi wenyewe hatutaki kuinuliwa. Praise God.
Amen.
Mungu anataka kutufanyia mambo mazuri lakini wanadamu hawataki kufanyia mambo mazuri. Praise God.
Amen.
Hiyo ndio mzigo ambao Mungu ako nayo. Na kwa hivyo Mungu akileta ule mzigo anaufunua kupitia unabii kwa neno lake. Praise God. Huyu nabii akija analeta mzigo wa Mwenyezi Mungu akizungumza. Yeremia mahali pengine anasema I am overcome Kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, I am like a drunken man. Yani ni kama mzigo imemlemea. Mwisho mtu amebeba mzigo kubwa. Praise God. Mtu mwenye abeba mzigo kubwa ni kama mlevi.
Amen.
Akibeba anaenda nayo huko, anaenda nayo huko, akiangukaga chini. Praise God. Hiyo ndio mzigo ambao Kristo anabeba kwa sababu ya wanadamu. Wanadamu, mzigo ambao Mungu ako nao kwa sababu ya wanadamu, wanadamu kuokolewa kwao ni kama vita. Praise God. Mungu anapigana na sisi ili atuokoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sio watumishi wa Mwenyezi Mungu. Mungu ametuita ili tushare mzigo wake ambao ako nao, si ndio? Praise God.
Amen.
Na Mungu anataka pia sisi tu understand. Mungu anataka kutubariki, Mungu anataka kutuinua. Mungu ana grieve ndani ya moyo wake. Anaomboleza ndani ya moyo wake. Anasema the Holy Spirit na grieve. Praise God. Kwa sababu wanadamu hawataki kuokolewa. Wanadamu wanachagua njia mbaya. Maprofet wanachagua njia mbaya. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kile ambacho tunasema kwamba sisi ni watumishi wa Mwenyezi Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watumishi wa Mwenyezi Mungu na wanadamu, watumishi wa Mwenyezi Mungu kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu amefungua macho yetu kupitia neno lake. Praise God. Kupitia neno lake Mwenyezi Mungu amefungua macho yetu. Kupitia neno lake Mungu ameweka mzigo wake ndani yetu kwa sababu ya wanadamu. Ili ya kwamba tukienda kwa wanadamu, sisi pia tulielewe neno lake na tuelezee wale watu. Mungu anasema tukienda kwao, tusiende kuwapendeza wao, tusiende kuwafurahisha wao, maana ukienda kuwafurahisha wao wataangamia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametutuma ili tupeleke hili neno, na ile tunapolipeleka, praise God. Tunapolipeleka kwa wanadamu, tunapeleka neno kwa wanadamu, hatuende kuwafurahisha, tunaenda kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Kuobey Mwenyezi Mungu hakuna dunia ipendi, si kweli?
Mm.
Praise God.
Amen.
Dunia ipendi kuobey Mwenyezi Mungu, lakini kuobey Mwenyezi Mungu ndio baraka kwetu. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukue watumishi waaminifu. Praise God. Tukue watumishi waaminifu ambao macho yao yamefunguliwa, ambao wanatembea kwa ukweli, ambao hata kama tutakwaza watu au tutaumiza watu, lakini hao watu baadaye wakigeuka wataona kwamba tulikuwa tunaumiza kwa sababu ya faida yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wachache ambao watageuka, watafunguka macho, wataona kwamba waliumia mguu, lakini unajua afadhali uumie mguu. Siku tunasema afadhali ukatwe mguu kuliko upoteze maisha yako. Si kweli?
Mm.
Praise God.
Amen.
Kwa hivyo hii utumishi ambao Mungu ameweka ndani yetu tusaidie hata sisi wenyewe. Si kweli? Inisaidie hata mimi na ikusaidie hata wewe na isaidie ikikuwa baraka kwetu itakuwa baraka pia kwa wengine. Praise God.